Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, kama unavyomuona hapa ni naye Pifamba ambaye alikuwa ni captain wa mechi ya wasanii, timu ya wasanii. Kwa hiyo pongezi kwanza kwako kaka,
Asante sana, asante, nashukuru.
inaonekana mmejiandaa vya kutosha sana.
Hapana tu kujiandaa, ni ile tu kusema mtu shawahi kucheza ya football.
Eba, tumefanya mahojiano na watu kadhaa ambao tumefanya nao, wamejaribu kukutaja sana kama mtu ambaye umefanya vizuri katika mechi ya leo.
Kweli si sana lakini tumejitahidi kwa sababu experience ya kuona machi kwenye TV ama live hapa stadium yetu. Basi ndo hivyo, nashukuru. Mimi sikuona kama nafanya vizuri, lakini naona ukishaona kocha na anakubakiza hadi half time, inaonekana unafanya vizuri. Yep.
Bane, watu walikuwa wanakuita Lion Saido, wengine wanasema ni Cristiano, sijui hii ilikuwa vipi?
Inaleta shida sana kwa sababu watu wanajua mimi ni CR7. Sasa nimeamua kusapoti rafiki yangu, ni ndugu yangu Lion 10 Saido ni Wanzongiza. Sasa nimeamua kuvaa tu namba 10, namba 7 imekuwepo, lakini nikaona inabidi tu wazalendo bana.
Support ya nyumbani.
Inabidi nyumbani. Sasa tavaje namba 7 na Saido yupo hapa, mchezaji wa kimataifa aliyefanya vizuri miaka mingi sana hadi leo. Alafu usapoti mtu mwenyewe mjuani naye haiwezekani. Ndio kwa maana nimevaa ile namba 10. Yep, yeah.
Bana, kitu kama hichi ambacho kimefanyika mchezo, inaweza kuwa ni event nyingine, huwa kinasaidia nini katika industry yetu ya muziki?
Hicho kitu wanaita friendship. Ni marafiki mna nani, inakuwa ule ukaribu karibu, Ukaribu wa huku na kule. Watu mnakutanana, mnapiga story. Wale wenye wamekuwa na mabifu, bifu zao zinakwisha. Unaona, kwa sababu football hautacheza peke yako, itabidi mtu akuombe, una mwingine aombe mpira, mwingine aombe mpira, yule hata mzungumzi naye anakuomba mpira. Unaona, basi inakuwa hivyo, ni fair play. Ni fair play. Yeah.
Na kitu ambacho kimefurahisha sana watu ni kuona ule uhasama ambao ulikuwa unasemekana kwamba upo baina ya ma DJ na wasanii, watu watasema kwamba hakuna tena kitu kama hicho.
Kawaida hakuna, ni kwa sababu mtu akitoa neno lake kwenye platform yenu, watu wanaichukulia kivingine. Watu wanaichukulia kama yule jamaa kaongea vibaya. Ni maoni. Unaweza kusema huko kocha hajui, lakini sio kusema hajui. Hata Cristiano kuna watu wanakuambia wapi hajui, ameshazeeka. Lakini sio hivyo. Sasa maoni ya mtu kila siku yanakuwa ni mazuri ama mabaya. Maoni ni maoni tu. Ndio kwa maana mtu kama uko mtu mnapenda sports, hata wakutukane uwezo ukakasirika, kwa sababu hivyo vitu tulivipitia enzi za Saga Plage. Unaweza kupanda kwenye stage watu wakafanya puu, toa toka, lakini kuna fans anakuja tu analipa pesa kwa sababu ya vurugu. Sasa yeye ni mteja, asha kuingizia hela, alafu anasema toa toa, haijalishi. Haijali, wewe unatia tu pesa mfukoni basi. Yeah.
Na kuna watu ambao wamelalamikia maandalizi kwamba ni mabaya kutokana na mashabiki walitaka kuvamia uwanja pale, mchezo unasimama, wanasukuma mashabiki nyuma. Kwa hiyo hiki kitu wakasema kwamba maandalizi kidogo hayakuwa mazuri.
Hamna hivi vitu, hata wangeleta jeshi ingewezekana. Watu wana majina hapa. Ilikuwa ni mechi ya wastar, halafu hawawaonagi, wanaona tu kwenye TV. Sasa hiyo ni lazima pawe vurugu mwanzo mwisho, ingewezekana kabisa. Ya hicho kitu nimekuwa nategemea itakuwa hivyo, kwa sababu hata mtie ulinzi gani, kuna mtu mwenyewe anasema mimi sijamgusaga au jamaa nilikuwa na, unaona watu walikuja selfie nyingi sana uwanjani.
Patia.
Sasa ni opportunity ya wale watu kushika wale wasanii wao wenye wanaopenda. Yeah.
Na mtu ambaye ametoa kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kuhamasisha mchezo kama huu, watu kama hawa huwa wanajitokeza kwa mara moja, kwa tuseme kwa mwaka au kabisa wajitokezi. Wito gani ambao unaweza kuambia watu wengine ambao wanaweza kufanya kitu kama hiki?
Sio kiasi kidogo, milioni 4 si ndogo. Milioni 4 si ndogo, afu mtu anasema sitaki mnitaje jina, natoa hela, sitaki matangazo, sitaki watu wanijue.
Kuna watu wengine wanatoaga 100,000, anataka umtangaze kwenye mic. Na kama umtangaze anakwambia mbona hujanitangaza? Kama umwimbi kwenye wimbo wako, hana laumu ya ajabu, nilikusaidiaga 100,000 ama nikusaidia 500,000. Sasa ni funzo kwa watu wengine, wawe wanatoa bila kujali. Bila kujali ule jamaa, kama ni jamaa, kama ni mzee, kama ni nani, sisi wote hatumjui. Tupo tunakula milioni 4 zake, hatumjui. Mtu poa sana, azidi kusaidia wa vijana. Yes.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako ambao umeutenga. Au kuna kaneno ambalo unataka kutoa?
Neno la mwisho ni kusema tu watu wafuatilie The Fighter Production. Kuna mambo makubwa tunakuja nayo. Ni mambo makubwa tena sana. Yeah, itakuwa vitu vikubwa. The Fighter Production hatutasemea hapa, lakini wataviona, itakuwa ni surprise.
Na tumeona ambavyo mmemtambulisha na Difficile 5G, na ni moja kati ya wasanii ambao kwa kweli ngoma zake ambazo amezitoa hivi karibuni zini nzuri lakini tunaona kama bado promotion bado ipo chini sana.
5G.
Hii inatokana na nini?
Napenda hilo swali lako sana. Unajua Burundi watu washazoea, wakiona Burna Boy ana hit, watu wote wanakimbilia biti za Burna Boy. Wanafikiri eti ndo kuhiti. Lakini yule ni mwanamuziki, mimi sitaki kumbeba kama msanii. Kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki. Mwanamuziki ni yule anaimba, unasikia kama mtu anaimba na anapiga gita. Sasa msanii yeye anapiga piga bimabiti tu, ili mradi kama utapenda sawa, kama utapenda sawa. Sasa siwezi nikamvulia heshima, nikamtia muusanii na yeye ni mwanamuziki. Ndio maana tunaenda naye taratibu, acha aimbe, dogo aimbe, kwa sababu dogo ni mwimbaji, hatuna haraka. Yep.
Na mipango ambayo sasa hivi tunadhani mmeongelea kwenye press conference ya siku ile ambayo mmeiandaa, na vitu vingine ambavyo watu hawavijui kuhusiana na Difficile ni vitu gani?
Difficile, vitu vyenye watu hawajui. Siwezi nikasemea hapa, lakini show zake zitakuwaga tofauti na zile show zenye watu mnazoziona. Kwa sababu wimbo wake wa kwenye TV na wimbo wa kwenye show vinakuwa viko tofauti. Na performance ni kwa sababu kukuja pale Mtima Bar ungekuja ukaona mambo ameleta, yani anakuja kufanya mapinduzi na ni yale mapinduzi ya ukweli kabisa. Hapana vile vitu vya kusema mtu anakuja na hit song moja alafu baadaye kesho anapotea. Hamna, sisi tuko tunafanya ni muziki, hatutaki mambo ya maigizo, kuigiza, kupiga mabitibiti alafu unasema eti ni muziki. Huko mbele tuko tunapata shida sana, kwa sababu mimi nishasafiri sana. Kama Wakenya wanajua muziki sana. Hapa East Africa mimi nawakubali sana. Ni watu wanajua muziki wa kuimba, na ukiwapofoa wanakwambia hamna, umetupofoa. Na ishatokea wasanii wengi wa nchi zetu jirani wanafika nani Kenya, Wakenya wanalalamika, wanakwambia hamna, mtu ametuibia hela yetu. Kweli ni msanii mkubwa, lakini ajifunze jinsi ya kuimba kwenye stage, tuone kama anaimba. Ya ndo kwa maana tumeshaona mambo mengi sasa tunataka huu dogo Difficile5G aje kuleta mapinduzi.
Naam, shukrani sana kwa muda wako.
Shukrani sana pia na wewe.
Okay.
Poa.
Bana, ndugu mtazamaji wa Platform Show, kama ulivyomsikia na kumtazama Happy Famba, kiongozi mkuu wao tuseme CEO wa The Fighter Production, ameweza kuzungumzia msanii ambaye alimtambulisha hivi karibuni Difficile5G. Ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wanajaribu kujikuza kuza na kuja kufanya vizuri. Mambo ni mazito sana.
Platform Show. Platform Show.